Mwinyi oye! Makangale oye! Jimbo la Konde oye! Micheweni sawa! Nyote ni wenyeji, lakini karibuni sana Konde. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, sisi leo tumefarijika kutufika katika jimbo letu la Konde, hasa maeneo ya Makangale, kwa sababu tumeona kwamba kama nyota ya jaha. Si kawaida kuona marais wanakuja katika kipindi cha mwanzo mwanzo. Mara nyingi huwa wanakuja kutuaga, lakini wewe umekuja katika utendaji. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Jengine Mheshimiwa Rais, tumeona kwamba wewe sijui ulizaliwa Konde au vipi, manake unaipenda sana hii jimbo la Konde, kwa sababu tumeona katika mradi huu wa Uviko umetenga takriban bilioni 2.7 kwa ajili ya miradi ya maji, ambayo bilioni 2.2 zinahudumia maji ambayo yatakuja Makangale na Mnarani, lakini milioni 500 itahudumia miundombinu ya maji ambayo itasambaza maeneo ya Konde. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunakushukuru pia ulivyotujengea hii shule. Tunakushukuru kwa sababu tulikuwa ni shida yetu, elimu katika eneo letu ni shida sana, lakini umeliona hili, umetutatulia hili. Tunayo machangamoto tutakueleza baadaye, lakini haya lazima tukupe sifa zako. Umefanya vizuri kwenye jimbo la Konde. Lakini sio hilo tu, mimi nimefuatilia katika hii kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo katika wilaya ya Micheweni, boti za kuvua mwani 272 zinakuja wilaya ya Micheweni, na mpaka sasa hivi nimefuatilia kwa waziri, boti 30 tayari ameshazi allocate, zipo kwenye mpango wa kufika, lakini 30 tayari zinaingia kwenye jimbo la Konde. Tunakushukuru sana. Lakini pia katika hizi boti ni za kisasa, ni nzuri, sio vile vidinge. Hizi zina urefu mzuri, zinachukua mashine, zitakuwa na taitai, zitakuwa na kamba, vifaa vyote. Kwa hiyo sasa hatutasumbuliwa tena na wale wafanyabiashara wababaishaji. Serikali imeamua kumwezesha mwananchi mnyonge ili atatuke na maisha. Lakini sio hivyo tu, boti ambazo za uvuvi, boti zitakuwa ni boti kubwa zenye mashine, fish finder, cooler box, kila kitu, manake mpaka mitego, yani tunazungumzia nyavu na mishipi. Kwa hiyo sasa mvuvi hapa hatakuwa na shida tena. Mimi binafsi Mheshimiwa Rais, na kuahidi nitakaa na wananchi wangu kuwaelimisha utaratibu wa kuweza kuzipata boti hizi ili uweze kutupatia na sisi. Lakini mwisho kabisa ningependa nikupe changamoto zetu sisi wananchi wa jimbo la Konde. Huu mradi wa maji huu hasa Makangale kufika Mnarani Kigomesha, kwa kweli kama alivyosema Mheshimiwa Mwakilishi, ni kilio kikubwa. Tumekuwa tukisumbuana na wananchi ili kuweza kufikia lengo, lakini imekuwa ni shida. Leo umetuokolea hili, lakini tunaomba Mheshimiwa Rais hili swala, kwa sababu ilikuwa ni kero la muda mrefu, uisimamie hii taasisi ambayo inafanya kazi hii ya ujenzi ili itupe, hasa wananchi wanataka kujua ni lini wataanza kupata hayo maji. Kwa hiyo itupe commitment. Nimemfuatilia dadangu hapa mkurugenzi wa ZAWA, alinithibitishia hayo, lakini bado wakandarasi wanatuangusha. Kwa hiyo mimi naomba hili wananchi wa Makangale walifahamu ili waweze kujua lini watakunywa maji safi na salama. Lakini jengine, Mheshimiwa Rais, kero letu hapa, tuna skuli ya Mnarani imejengwa muda mrefu mpaka bati zinaanza kutoboka kwa sababu ni eneo la chumvi, lakini mpaka leo hatuna umeme. Sasa tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwamba ulitoa maelekezo kwamba umeme kila sehemu ufikishwe, nguzo bure, lakini hii swala sijui ZECO wanakwama wapi. Maana kuwauliza wanasema nguzo tunazo, lakini hawatufikishii.
Tuna sehemu kama Mnarani, kuna sehemu ya Jiwe Moja, kuna hapa Gombani hapa. Nimekwenda, wananchi wameniweka chini, wanasema wanahitaji milioni 104. Lakini mimi nitazitoa wapi kama mbunge? Kwa hiyo na wewe Mheshimiwa Rais umeshaelekeza pelekeni nguzo. Sasa walichokwama mimi sifahamu. Lakini mwisho kabisa hapa huduma ya afya katika jimbo la Konde ni imedorora sana. Kwa hiyo nakuomba sana, majengo tunayo, shida yetu ni vifaa tiba na madaktari. Madaktari hatuna, tunalazimika kufuata hata zile huduma ndogo ndogo Micheweni na Wete. Uwezo wetu ni mdogo, tunaamua kukaa ndani tukiwaita madaktari ambao hawana sifa. Matokeo yake kila siku sisi tunakwenda mazikoni. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, hili ulichukue kama wanao sisi vijana wananchi wa Konde, ulifanyie tiba ya haraka, na ikiwezekana huyo ambaye yule mzee wetu aliyesema atatusaidia katika swala la afya, basi atuangalie na sisi hapa jimbo la Konde tuweze kupata hiyo misaada. Our friend, welcome at Konde and help us. Thanks. Asante sana Mheshimiwa Rais.